Hello guys, what's purpose Zuchilki here and hapa pembeni yangu nipo na Shadow. Nadhani huyu jamaa ameweza kumuona kupitia series nyingi za YouTube tofauti tofauti, kina Clamu, kina Chesco na wengineo. Leo nimepata nafasi ya kuweza kupiga naye story, nikasema let's talk. Ni aje mzee?
Unyama nzuri.
Kama kawa.
Kama kawa.
Naona harakati zimekuwa nyingi sana hapa za kazi zimekuwa nyingi, ma content yamekuwa nyingi, mara utuletee Kimalaika na ma series mengine kama mengine. By the way, kipindi fulani nilikuweza kuona upo na Clown. Na kabla ya Clown kwanza ulikuwa uko na Chesco, baadaye nikakuona uko na Clown na wengineo. Okay, kila siku naona unatoka hapa unaenda sehemu nyingine. Pengine katika watu ambao hawa wawili umefanya nao kazi, ni kitu gani ambacho kimebadilisha maisha yako? Au kimeongezeka nini?
Vitu vingi vimechange. Wewe nafikiri unanijua vizuri, hata ukinitazama tu unaona kuna mabadiliko mengi ya kimwili na vitu vingine.
Yeah, sure. Umenenepa?
Yes, lakini maisha pia hivyo hivyo, tunapata riziki kutokana na watu wanatuona tunavyovifanya na nini. Accounts pia zinakuwa na maisha yanabadilika.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo tulipotoka sipo hapa tulipo.
Okay. Mi ningependa kufahamu kidogo tu mawili matatu. Nimepitia kwa watu tofauti tofauti, walisema ya kwamba Chesco ni msanii mzuri sana, anafanya kazi vizuri sana, lakini adumu na watu. Kila siku amekuwa mtu wa kubadilisha watu. Je, unadhani pengine changamoto yake ni ipi?
Hajui tu kuishi na watu vizuri. Yeah, ndio hilo tatizo. Unajua usipojua kuishi na watu vizuri kila siku utakuwa unakimbiwa na watu. Lakini akiacha hiyo kitu kila kitu kinakuwa sawa, kwa sababu ni msanii mzuri pia, lakini pia watu wengi amewatambulisha kwenye yes.
Kwenye game?
Kwa hiyo kama ataweza kuwa handle basi maisha yatakuwa sawa tu.
Sure. Maisha yatakuwa yako sawa.
Yeah.
Anyway, Clam Vevo tumeweza kuona naye ameweza kupiga hatua fulani. Je, pengine sasa hivi story bado zinaendelea kama kawaida au ndo mambo yashakuwa mengi kwenye maji yamejaa
Mimi na Clam Vevo. Clam Vevo naye ana tatizo moja. Anakuwa mshikaji wako akiwa anakuhitaji tu.
pale anapokutaka kukutumia? Okay.
Yeah, kama hakuhitaji ampigiani simu, amfanyi chochote. Kwa hiyo mimi binafsi namjua na anagombana na watu wengi kwa sababu watu wanategemea kwamba watapata treatment, kwamba wakiwa wanafanya kazi na muda ambao hawafanyi kazi wawe sawa, lakini mimi kwa sababu namjua, kwa hiyo asiponitafuta ni sawa, akinitafuta ni sawa. Yeah, naishi naye hivyo.
Unaishi naye hivyo.
Yes.
Okay. Shadow, kikawaida game ina mambo mengi sana. Pengine matamanio yako makubwa yapi ambao wewe kama wewe Shadow umejiandaa nayo mwaka 2026 katika sanaa yako?
Kwanza mimi ni msanii wa kuigiza.
I know.
Kwa kuwa msanii wa kuigiza natamani kushuti vitu vikubwa zaidi, lakini hivi vingine vyote tunavyovifanya ni kwa sababu ya kufikia pale ambapo tunapawaza. Yes, kwa hiyo natamani kufanya movie kubwa, lakini mimi ndio niwe mmiliki.
Yaani wewe ndio uwe producer.
Yes.
Usiwe chini. Walokukuta au ni kwa sababu gani?
Hata kwa watu ambao nimewakuta kwenye game niwaite washiriki, lakini mimi movie iwe yangu, yani kitu waone ili ni wazo la Shadow.
Okay.
Yeah, kitu kama hicho nawaza.
Okay, Shadow. Pengine kwa sasa hivi unavyoona game inavyoenda, chipukizi wamekuwa wengi zaidi na wanafanya the best. Nakumbuka hapo awali watu wa YouTube walikuwa wanahesabika, lakini sasa hivi ma YouTube wamekuwa wengi sana. Pengine changes unazionaje kwa haya mapinduzi ambayo sasa hivi wasanii washashtuka kwamba kumbe YouTube ni sehemu ambazo tunaweza tukapeleka kazi zetu na tukatengeneza pesa?
Kwanza nafurahi kwa sababu kunakuwa kuna competition. Watu wanakuwa wanafanya mashindano ili vipatikane vitu vizuri zaidi. Ya, kwa hiyo ni jambo la kujivunia hilo pia. Kila mtu amestuka anaona, he, kumbe YouTube kuna hela. Ya, kwa hiyo kuna hela pia, lakini ufanye vitu vizuri ndio upate hizo hela. Yes.
Sure. Jamani, nilikuwa na Shadow hapa na nilikuwa sitaki sana kumaliza muda wake kwa sababu is a friend of mine na namwamini sana through her talent, na mimi nikiwa miongoni mwa mtu ambaye nishawahi kufanya naye pia kazi. So he's my big brother and I appreciate. So guys, see you next time. Tukutane muda kama huu kutoka hapa hapa PMTV2. Make sure umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia drop your comment hapo anayozungumza Shadow ili tuweze kujua ni kweli changamoto hizo tunazo kwenye game na kitu gani ambacho kinabidi kifanyike ili sanaa yetu iweze kukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. See you next time. Bye bye.